Naingia ndani ya madaraka haya 2014, kwa upande wa afya tulikuwa serikali ya kijiji cha Yavayava haina mpango wa kuanzisha chochote kuhusu mambo ya afya, lakini sisi kama tulivyoingia na vijana wangu kwa 100% kulingana na wananchi wa Yavayava, tukawashawishi kwa pamoja, tukaazimia kwa pamoja, tukaanzisha jengo la zahanati ambayo ipo pale inakwenda kidogo kidogo kwa ajili ya kulingana na uwezo wa kijiji chetu. Wasio wanasema bandu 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 wa nini? Bandu wa gogo. Tulianza na foundation miaka 5 iliyopita. Sasa hivi tupo kwenye linta miaka 5 ambayo imepita sasa hivi. Lengo na madhumuni mitano ijayo ni kumalizia kozi tatu za juu na kupaua ile jengo kwa 100%. Tayari mpango tunao madhubuti kabisa kupitia mheshimiwa diwani wangu wa kata ya Vianzi na mheshimiwa mbunge Bwana Ulega. Tuna mpango mkakati kuhakikisha kwamba 25 26 tunapaua jengo la zahanati 26 hiyo hiyo wanaanza kutibiwa kwenye jengo la zahanati ya Yavayava. CCM oye! Mpango umekaa vizuri, tunasubiri kuapishwa tu. Mnakumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa na madarasa matatu tu ndani ya kijiji cha Yavayava, lakini hivi sasa tuna madarasa matano, tena ni mazuri, sio kama ya mwanzo tumeyakuta kipindi hicho yana vumbi, madirisha hakuna. Tumesimamia kwa pamoja, mimi na serikali yangu tuongeza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeongeza mawili na sasa yapo vizuri. Tulikuwa tuna sekondari ya karibu kwa ushirikiano mkubwa wangu mimi na mheshimiwa diwani huyu wa kata ya Vianzi Mheshimiwa Rwinde na mbunge wetu Mheshimiwa Ulega. Sasa hivi wanafunzi wa Yavayava hawaendi tena mbali, wanasoma hapo Marogoro, wanaenda asubuhi, jioni wanarudi kula chakula wetu pamoja na wazazi wao. Tabu ya kwenda Honda imeisha katika shule ya msingi ya Yavayava. Mengi nimeyafanya, nyinyi mnakumbuka wenyewe. Tulikuwa tuna vyoo, leo hii tuna vyoo matundu 6, wanafunzi wote wanisaidia sehemu ambayo ilikuwa salama. Nimechangia chakula cha uji pale Yavayava pale shuleni pale zaidi ya miezi 8 na kuendelea kutoka ndani ya serikali hii ya Yavayava. Sio mtu yoyote ambaye alichangia, sio Chadema wala CUF. Kwa hiyo tunaweza kuongoza, tunaweza kufanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo tunaomba ridhaa yenu sana sana sana, tulete maendeleo, tuongezee maendeleo tumeyafanya ili azidi kuwa mengi kwa mustakabali wetu sisi wana Yavayava na vizazi vijavyo. Kama mnakumbuka miaka 10 iliyopita Yavayava hakuna hata kikundi kimoja cha ujasiriamali ambao wanaweza kukaa na kujikusanya na kusajiliwa na kupata mkopo wa halmashauri. Lakini leo tuna vikundi zaidi ya 5 sasa vimesajiliwa na pia vinapata mikopo ya halmashauri. Hiyo ni mashuhuda. Leo mnaona tuna historia kubwa ya vikundi hapa Yavayava. Katika wilaya nzima Mkuranga hakuna kitu chochote chenye jengo kama Yavayava. Leo na jengo hili mheshimiwa diwani, jengo la kikundi unaona hapa hili. Jengo la kikundi. Tupo hapa kuna sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si kumtukana mtu, si kumtaja mtu. Kwa hiyo tunaomba sana, kama mnaona toka uhuru wa Tanzania Yavayava iko haina umeme. Kama naongopa mtaniambia umeme kaita nani? Mheshimiwa Kilumbi. Lazima tukatae tukubali kwamba kafanya za kutosha, cheni ya mbele kuwepo ya viongozi wa vitongoji na kijiji na diwani pamoja na mbunge, tumehakikisha kwamba tunaleta nini? Umeme Yavayava upo na utaendelea kuwepo kwa kama mtaendelea kuchagua CCM. Kama hamutaki unatosha, basi papalikeni. Kati ipo, diwani anaijua, mimi naifahamu. Lakini tunasubiri tuapishwe tuanze kazi, umeme uendelee katika vitongoji vilivyobakia Viwege na Bweni. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wana Yavayava, msifanye makosa, rudia tena kwa hilo jambo. Chagua CCM na viongozi wake wote wa CCM, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji na wajumbe wote wa halmashauri. Lengo nini? Tuwe na cheni ya pamoja, tutasikilizwa kwa pamoja. Diwani tukimwita atakuja, tukimwambia atatusikiliza. Lengo tupate maendeleo. Tukiweka mseto hautolika, ndugu zangu wana Yavayava. Huwezi kutia chumvi kwenye chai. Chumvi mwenyewe sukari nataka itiwe sukari mwenyewe chai, na chumvi mwenyewe kupika nini? Kupika mchele au na vitu vingine. Ndio barabara, ndugu zangu wana Yavayava, mikakati inaandaliwa kuonyesha kwamba barabara yetu inachongwa ya Marogoro kuja Yavayava, makaravati yanatengenezwa. Juzi tu hapa alikuja mkandarasi wa REA kuja kupima kuanzia Marogoro mpaka pale center, amesaini pale ofisini kwa hiyo makaravati mangapi atakayojengwe. Kwa hiyo mkakati unaanza hivi sasa, TARURA wamekuja, kwa hiyo watakuja kutengeneza kufanya kutengeneza makaravati yote kuchonga barabara mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo niombe sana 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 tusipoteze ibada. Yote atakayofanya sababu gani? Kama mtaichagua Chama cha Mapinduzi CCM ndio wenye ilani na ndio wenye vitu vyote ndani hapa Tanzania. Hakuna chama kingine ambacho kina ilani ambayo inatekelezeka kama Chama cha Mapinduzi.
Kata ya Vianzi kwa ujumla tumeyafanya mengi zaidi na zaidi na zaidi.
Na bado tunatarajia tuyafanye mengi kupitia safu hii. Kilumbi alikuwa mshauri wangu mkuu ndani ya kamati yetu ya maendeleo ya kata, ikiwa mimi ndo mwenyekiti wake na yeye akiwa mjumbe na wenzake. Tumefanya jamani mambo makubwa katika miundombinu ya barabara. Nyinyi wenyewe mashuhuda, mliona namna tulivyokuwa tunahangaika na barabara ya Yavayava. Lakini haitoshi, katika miundombinu ya umeme mmeona leo hapa Yavayava umeme unawaka na maji baridi, na sisi mmetuletea ndani ya meza hapa. Lakini bado haitoshi, mmeona miundombinu ya elimu, kwa maana madarasa, matundu ya vyoo kama alivyosema mwenyekiti huyu. Lakini haitoshi, mnaona zahanati ile ilikuwa hatua ya foundation, leo hii tuko katika hatua ya renta, lakini bado tutakamilisha. Tunatarajia sasa baada ya Kilumbi huyu kuapishwa na safu yake ya uongozi hii, tunatarajia ile zahanati tuendelee nayo na hatimaye tuimalize.
Wenye viti wetu wa vitongoji oye! Jamani, tusidanganyike ndugu zangu, maendeleo yanaanzia chini. Mwenyekiti wa kitongoji anakwenda kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji anapeleka kwa diwani ODC, diwani anapeleka kwa mheshimiwa mbunge, mbunge anakwenda kwa Mama Samia, Mama